Binti wa mwanariadha mashuhuri aliyeuawa alishtua mahakama Eldoret baada ya kumhusisha mama yake mzazi Rose Chepkemboi Rotich katika mateso na mauaji ya baba yao, akieleza jinsi walivyoshuhudia mzozo wa ndoa tangu utotoni. Vienna Kipchirchir Kandie, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kabarak, alieleza kuwa mama yao alikuwa akimtusi baba yao mara kwa mara, akimshutumu kwa usaliti na kutamani afe kupitia ajali ya barabarani, akidai maisha yao yangekuwa bora bila yeye. Rose na washukiwa wenzake wawili walikana mashtaka ya mauaji na wanazuiliwa gerezani tangu walipokamatwa. Mashahidi zaidi ya 20 wakiwemo maafisa wa DCI na mpasuaji wa serikali wanatarajiwa kutoa ushahidi wakati kesi inaendelea mahakamani.
Tukakaa muda hadi ikafika saa 3, nikashangaa mbona dada hashiki simu yangu? Akaniambia endea baba yako kwa choo. Sasa mimi nikamwambia baba yangu kwa choo, akaniambia mbona baba yako anasumbua bibi yangu?
Ati huyu mtu alisema nini?
Mbona huyu baba yako anasumbua bibi yangu?
Anasumbua bibi yako.
Na nikamuuliza baba yangu anasumbua bibi yako aje? Akakata simu. Baba nikapiga nduru. Mama akaniambia Vienna nyamaza.
Kwa nini ulikuwa unapiga nduru? Nasema ulipata baba kwa choo. Kwa nini ulikuwa unapiga nduru?
Juu nilikuwa nashangaa alikuwa amepigwa, amefungwa. Nikashtuka sana. Sasa nikapiga nduru.
So nataka kuelewa jinsi ambavyo uliweza kumpata, hiyo hali ambayo uliweza kumpata baba yako.
Oh,
Alikuwa anakaaje ndio tuweze kuelewa kwa sababu wewe ndio uliona.
nilimpata alikuwa amefura side moja ya kichwa.